Ah, unafikiria ataenda wapi? Yupo, nimemwacha nyumbani. Mi naenda kutafuta, naye anafanya kazi za nyumbani.
Mwenyewe nataka nichinje kile kikuku pale, mwenyewe nataka ninywe supu nirudishe mwili wangu. Angalia nilivyokonda, nimebakia mifupa.
Unachoka sana. Mimi siku umetoka kwenye mahangaiko yako ukalibwaga tu. Kwa mimi nikachukua nikakuhifadhia. Liko pale kwenye banda la kuku. Nikakuchukulia.
Na usichopenda kutendewa wewe usimtendee na mwingine. Na siku zote mtendaji akitendewa yeye, wisi ameonewa. Amini kuna siku inakuja.
Unajua nakukubali unachapa kazi sana, ila napata sana malalamiko kwa wana. Unajua sometimes mwana hata akija na dusko, unajua unatoka umuungie tu. Unajua wateja wetu ndio hao hao.
Wewe bana mdoto naita hapa nashangaa utoki na wewe ndio umeniita wewe sasa. Au ndugu yangu ulikuwa shikilia kitu hivi.
Wewe acha habari zako, sinaga hizo mambo bwana. Mimi sinaga hayo mambo. Ah, lakini ndugu yangu katika mahesam hapo kijijini na wewe umo.
Ah, Miss Smart, juzi nimemshikilia bibi Ashura pale kanikubali mwenyewe nikamkubalia bibi Ashura ananipenda yule mbibi yule.
Ana ndugu yangu, lakini tuachane nayo.
Sawa kabisa.
Lakini ndugu yangu kuna fununu, kuna mambo mambo hapa kijijini ambayo hata mimi mwenyewe bado siyaelewi. Jafari anatembea na Somoe. Na Somoe ni mke wa Mlisho. Wewe ndugu yangu, wewe kama wewe, hizi habari hizi unazichukuliaje? Labda tunazifanya fanya vipi hizi? Maana siku zote ndugu yangu, mbea kazi yake sio kushindwa. Mbea kazi yake kulifanyia udadisi jambo, kulifanyia udadisi, fununu fununu mpaka kupata ule ukweli. Wewe kama wewe ndugu yangu, tunalifanyaje hilo swala?
Wewe unajua hizi taarifa hata mimi kwangu sio ngeni. Hizi nishazisikia sana kijiji hiki. Unajua kijiji hiki sisi ni wambea, lakini kuna wengine wako wanadoko doko wanataka kuingilia kwenye majukumu yetu. Si unajua? Sasa nishazisikia sana. Ila kwa vile na wewe ushazisikia, hapa cha kufanya kama ulivyosema, bora tuzifanyie utafiti, tujiridhishe. Je, ni za kweli? Maana sisi wote wale hatuna uhakika. Wewe huna uhakika na mimi sina uhakika. Tuingie kati.
Ala ndugu yangu, uniwezi hata kwa viboko. Yaani hata kidogo, hata yani hata nusu chembe huniwezi. Ndugu yangu, mimi ndio kwa kwanza kabisa kwa kupata hizi habari, kwa sababu mimi ndio kiongozi wao wa habari. Mimi shirika la umbea. Kama unabisha tupinge. Tupinge.
Tupinge.
Nakata, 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 nakata. Mimi ndio kwanza nakwambia. Wewe ndugu yangu utanipa nini?
Cha kukupa kikosekani mimi tena. Mimi nitakupa chochote unachotaka baba wewe.
Wewe kijana hata kunipa chochote eh? Kijana wanipa chochote au sio? Ndugu yangu wanipa chochote yani.
Wewe unatukana mimi ndugu yangu, nitakupa nyumba.
Kumbe utanipa nyumba. Ile nyumba yako ile, kitanda changu kile 6 kwa 6 kienei. Lakini sio mbaya, nitafanya kama banda la kuku lile. Nitakuwa banda la kuku na nyumba na kizozo.
Kulikoni?
Hivi umeona huko haitoshi, umeamua kuja kumuuza mdogo wako ndani kwangu, si ndio?
Washika adabu yako wewe. Una adabu eh? Mpumbavu nini? Yaani umetoka huko wangu wangu, umeingia huko ndani, umemwangalia, umemkosa. Wewe Kama una wivu sana. Alafu kwanza labda nikwambie kitu. Mchukue, tie mfukoni au mbebe mgongoni. Si umwamini, alafu wewe unatembea naye.
Kulikoni? Kuna shida gani?
Unamuona ametoka huko wangu wangu wangu. Angalia nini kashika, ana silaha mkononi. Kaingia huko ndani kakutafuta kakukosa, anatoka. Anasema mimi nakuuza wewe. He, mimi nakuuza wewe. Pango pakavu tia mchuzi. Unafikiri utamweza mdogo wangu wewe alivyokuwa mzuri?
Somoe mke wangu, unaenda wapi?
Naenda kwa Masikujua kupeleka kini.
Nilikuwa nakuomba kidogo na maongezi na wewe.
Nakusikiliza.
Somoe mke wangu, huenda katika siku ambazo nimekosea leo ni moja, lakini na siku hii naitumia kurejesha furaha yako. Niweze tu kukwambia mke wangu, naomba unisamehe, lakini sikuwa na nia mbaya.
Mwisho. Hivi ni lini utaanza kuniamini mimi? Au ni lini utaacha kusikiza maneno ya hichi kijiji? Tuna miaka 3 kwenye hii ndoa. Ni mwanamke gani angeweza kuvumilia haya ambayo mimi nayavumilia? Lakini bado nataka kunizalilisha mbele ya dada yangu. Kweli mume wangu, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unaniumiza?
Somoe, lakini sikuwa na nia mbaya na kurudia tena. Na isitoshe mke wangu, kinachoniumiza mimi ni haya maneno na ambayo nayasikia hapa kijijini. Unajua fika ni jinsi gani mumeo nakupenda. Siwezi kujisikia furaha wala siwezi kujisikia amani pindipo nikisikia maneno kama haya yanayokuhusu wewe mke wangu. Lakini naomba unisamehe sana mke wangu Somoe, kwa sababu Waswahili washasema siku zote penye mafanikio ya mwanaume basi jua nyuma kuna mwanamke ambaye kasimama. Hiki kidogo tu ambacho nakipata, basi una mchango mkubwa sana. Siwezi kukukosa. Sawa mke wangu, nisamehe.
Naomba uniahidi kwamba haitajirudia tena. Na uache kuwasikiliza watu wa hichi kijiji. Naomba uniamini, tuishi kwa amani. Mimi napenda tukiwa na furaha kama hivi mume wangu.
Mke wangu, nakuahidi hilo, hautosikia tena.
Mke wangu,
Bemo.
muda umefika kwenye majukumu. Mimi nataka niondoke. Ila jembe langu sijaliona.
Kwani mara mwisho uliacha wapi?
Kiukweli nishapoteza kumbukumbu. Si unajua kichwa kina mambo mengi.
Unachoka sana. Siku umetoka kwenye mahangaiko yako ukalibwaga tu. Kwa mimi nikachukua nikakuhifadhia. Liko pale kwenye banda la kuku. Nikakuchukulia.
Hamna mke wangu, nitaenda kulichukua.
Bwana hata nikachukua mume wangu.
Siku zote waga nasema kitu kimoja. Sikupata bora mke, ila nimepata mke bora. Acha nikachukue.
Sawa.
Nakupenda sana mke wangu.
Haya mume wangu nakupenda pia.
Mke wangu,
Be mume wangu.
mimi muda wa kwenda kibaruani umefika. Acha nikapambane. Si unajua niko na kibarua cha watu.
Sawa mume wangu, lakini sasa leo ndo umevaaje hivi jamani? Hata kama ndo haraka ya kazi baby. Haya mume wangu, nenda kazini. Kazi njema. Nakupenda sana baba.
Nakupenda pia mke wangu. Yaani kweli najisifia kukupata wewe. Sikupoteza.
Shemeji.
Niambie.
Safi, habari yako?
Safi mambo.
Namshukuru Mungu.
Upo?
Naona unaelekea kwenye majukumu yako.
Mwantumu umeadimika kama maziwa mjane.
Mimi mbona nipo, lakini si unajua tena maisha yalivyokuwa magumu.
Ni kweli, ila mtoto anaendeleaje?
Da, kwa kweli bwana tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri tu. Au anafanyia wepesi.
Unajua kila ninapomwona mtoto ananijengea taswira, natamani na mimi hata siku moja nije kuitwa baba.
Wewe tena ushaanza. Shemeji, wewe zidi tu kumuomba Mungu. Allah atakufanyia pesa, nawe pia utaitwa baba na ndugu yangu pia ataitwa mama.
Shemeji, ikitokea hivyo kiukweli nitachinja kuku na kichwa nitakupa wewe.
Wewe tena. Haya bwana Shem, mimi ngoja nikuache nielekee hivi. Kwanza ndugu yangu yupo?
Ah, unafikiria ataenda wapi? Yupo, nimemwacha nyumbani. Mimi naenda kutafuta, naye anafanya kazi za nyumbani.
Haya bwana, ngoja mimi niende kwanza. Hodi. Wenyewe hodi.
Karibu.
Haya, asante. Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Somoe, mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Hizi habari zinazoenea hapa mtaani ama hapa kijijini zinaniuma kama mimi nikiwa mwanamke mwenzio.
Habari zipi?
Jafari unamfahamu?
Mume wangu Jafari unafahamu?
Jafari mimi simfahamu.
Umfahamu. Sawa. Ila mimi najua kila kitu kuhusu wewe na Jafari. Sijui unaelewa. Alafu isitoshe, wewe ni mwanamke mwenzangu. Changamoto unazozipitia wewe mimi nazijua. Changamoto unazozipitia mimi wewe inabidi uzijue. Na sio kwamba inabidi uzijue, unazifahamu. Lakini inaniuma sana ikiwa kama wewe ni zaidi ya rafiki. Yaani ni kama ndugu. Inaniuma mno. Ila nikija kujua ukweli Somoe, utakuja kunichukia. Tena utakuja kunichukia ndani ya maisha yako. Mume anauma. Nadhani hilo unalifahamu. Angalia, nimeamua kumdharia Jafari kwa sababu nampenda. Lakini leo hii wewe sijui nitakufanya nini. Sijui. Lakini sitaki kuongea mengi.
Kulikoni?
Mwenzangu, limekuja sakata jipya.
Sakata gani?
Huyu alokuja si Mwantumu?
Uko Mwantumu? Haya, kimemleta nini?
Amekuja kuniuliza kuhusu mume wake. Amesema anasikia kwamba mimi na mume wake tuna mahusiano.
Hey! Aha. Aha, ukamjibu nini?
Nimjibu nini dadangu? Nimemkatalia kata kata. Kwanza nimemwambia mimi Jafari simjui wala sijawahi kumuona. Nakubalije?
Hivyo hivyo mdogo wangu uko vizuri. Sikia. Mdogo wangu wewe ni mzuri. Hebu niambie, tuite hichi kijiji chote atoke mwanamke anayefanana na wewe. Nani anayekukutia? Mtoto ukitembea kila mtu anakutazama. Eh? Hebu niambie nani anayefanana na wewe? Wewe unaendana na Jafari. Eh? Jafari hata mkipikwa basi nyie mnaiva. Sio huyo mkongoti wako huyo ndumila kuwili. Anakupa nini? Kwanza anasemaje huyo ndumila kuwili wako?
Dada bwana, ila dada mimi naogopa. Yaani naona kama tumalizane tu na Jafari kwa sababu mwanamke wake amekuja mpaka hapa. Niambie angekuwepo mume wangu mimi ningesema nini?
Unaanza kuniuzia? Si ndio? Uwache nini? Hatuwezi kuachia hapa. Eh? Haiwezekani wewe umwache Jafari alafu uwe na huyo ngongoti ndumila kuwili kasi. Hivi kwanza ulimtoa wapi?
Dada bana.
Ulimtolea wapi? Haya mambo hamna kuishia hapa. Hmm? Ulimtolea wapi mwanaume kakauka kasimama hivi?